Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Zuchu kuwa ameandika barua ya wazi, ameita hii ni barua ya wazi kwenda kwa Wasafi Media pamoja na ndugu na familia ya Diamond Platnumz kuhusiana na wao muda wote kuzungumza kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond. Zuchu anasema hii ni barua ya wazi, anasema anaomba wamtue. Anaomba wamtue, hana haja na wala halazimishi kuolewa na Diamond. Sasa maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu kuwa ameandika hii barua ya wazi ambapo amesema, hebu naomba nitoe tamko, sina haja na wala silazimishi mimi kuolewa na Nasibu. Ifika hatua mtafute vitu vingine vya kuhoji. Manake hii aliandika ni ameambatanisha pia na interview ya Ricardo Momo ambayo alifanya siku ya juzi pale Mashamsham baada ya kuwa amehojiwa na Juma Lokole kuhusiana na ndoa ya Zuchu, na akasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu mzima, hakuna haja ya kumlazimisha kuoa. Ikifika wakati wa yeye kuoa ataoa. Yeye anasema kama kaka mkubwa hawezi kwenda kumwambia kumlazimisha mdogo wake aoe wakati mdogo wake anaona nafasi au siku yake ya kuoa bado. Sasa baada ya Ricardo Momo kuwa amezungumza hivyo, kuna mashabiki wa Zuchu wakakasirika, wakasema this is too much, mbona kila siku Zuchu unaongelewa wewe tu na ndoa ndoa ndoa, unaonekana kama uko desperate sana na ndoa, brand yako inashuka, mziki wako hawauongelei tena. Popote wanapoongelewa Zuchu anakuwa anaongelewa kuhusiana na ndoa tu, anaonekana kama analazimisha ndoa. Sasa ndio maana Zuchu amekuja na kukasirika na kusema sina haja na wala silazimishi kuolewa na Nasibu, ifike hatua amtafute vitu vingine vya kuhoji, hana lazima wala kwamba hana lazima hata ya kuwa na mimi. Anasema sijawahi kumshikia bastola wala kumteka, ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Anasema kwamba maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya ya kudiscredit na kutafuta comments na like. Hii ni barua yenu ya wazi. So baada ya Zuchu kuwa ameandika hivyo, hapa huyu akaja akasema Diamond hana mahusiano na Zuchu. Anasema huyo bibi ndo anafosi Diamond Platnumz awe naye. Do. Huyu akaja akasema kwamba sawa Esma Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba ndio mama Dangote. Kwa sababu kwamba niko hapa mimi ndio napanga Zuchu anaolewa iwe mvua iwe jua. Akasema kwamba anasema kwamba make sure dada yako anatoka kwanza nyumbani kabla ya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kwa kuwa wewe ndo msemaji wa mama Dangote sio? Akasema pia kwamba ndio nimesema mimi sasa. By the way hapa ameanza kubishana. Kwa sababu kwamba mbona Zuchu kama ni amepanic hivi? Anasema wewe si ndiye unaisemaga kwenye show akuoe. Yakasema kwamba kwani kuna ubaya gani kuomba kuolewa? Sema wanapenda kukuza mambo tu ili mtu ajisikie vibaya. Kwa sababu kwamba nyie hamjawajua tu hadi leo hao, ukute kuna jambo lao linakuja wanatafuta attention, ni kiki tu kama zingine. Sasa kwamba sasa si waombeane chumbani hadi kwenye media jamani, kila mtu anajua kuwa Zuchu anaomba ndoa. Yakasema pia kwamba angeona tatizo angekaa kimya, ila hajaliona yeye, mwacheni. Yakasema kwamba sidhani kama kuna mtu kwamba sidhani kama kuna kitu alichoongea Momo jana kinachoonesha lazima kwamba Zuchu asiolewe au aolewe na Diamond. Anasema itakuwa alimsikiliza vibaya tu na akaamua kupaniki mwenyewe. Mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz mpaka wanaume wanaona wivu, wanamuonea wivu Zuchu, wanataka waolewe wao. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba ni mtihani kwa kweli, ila hii familia hapana isee. Akasema kwamba alipokwenda kuomba ndoa si ni hapo hapo au ni wapi? Anasema kwamba na majibu yamepatikana hapo hapo. Alitaka wazungumzie Clouds ama. Akasema pia kwamba si kama alikuwa maarufu WC, anasema saa kama alikuwa maarufu WCB alifuata nini? Si angemwambia mama yake amsaidie atoke, huyu binti vipi? Yakaja akasema kwamba demu huyu ni mshamba sana. Sasa yeye ni star, kuongelewa si ni lazima, na bado au bado hajagundua hilo.
Alafu huku anakotingisha hatuamini macho yake, vinywaji vya gharama sana zaidi hiyo meza. Anasema Mondi afanye yote anasema kwamba Mondi afanya yote, anasema usichokonoe ndugu zake. Huyu akaja akasema kwamba sio mshamba, sio mshamba. Watanzania mnajionaga mshamaliza kila kitu. Na anasema kwamba ni star ndio, ila ni binadamu, anaumia kama wa binadamu wengine. Anasema kwamba ndo maana wasanii wengi wanakufa kwa kubaki na vitu rohoni, kisa mie ni fulani sitakiwi kujibu. Ndo kashawajibu sasa na ushamba wake. Wapunguze kila siku ndoa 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 ndoa. Anasema kwani ndoa ndo nini? Anasema ya kufanya mtu ashindwe kufanya vitu vyake. Akasema kwamba bana wewe wanazungumziwa kina Beyonce na dunia nzima. Anasema kwamba hebu atulie bwana, yeye ni superstar, kwa yeye ni topic. Kwa sababu kwamba anasema ndo mwisho wa siku kila mmoja anavyochukulia jambo lake. Kuna wengine kukaa kimya hawezi, ni bora kuongea, kutoa dukuduku moyoni, hakuna kuogopa mtu. Ukimwambia ukimwaga mboga na mwaga ugali, full stop. Kuwa star ndo kila ujinga uniongelee. Kwanza pia sio kila siku kwamba kwanza pia sio kila kitu anajibu. Yaka pia kwamba kwani Zuchu alipokwenda Mashamshamu si alisema mwenyewe kuwa afanyiwe kampeni ili bosi amuoe? Sasa kilichokosewa hapo ni kitu gani? Yakasa pia kwamba ukimsikiliza bila makasiriko utamuelewa vizuri. Kwa sababu kwamba deep down anashukuru wanavompigia debe kuhusu hiyo ndoa. Huyu akaja akasema pia kwamba familia ya Waswahili bwana imekutana na Wazanzibari jeuri. Anasema niko nao huku Wazenje ni wajeuri kinyama, hawaogopi mtu. Kwa sababu kwamba mjeuri gani na anaumia. Anasema ujeuri huo vipi? Anasema angekuwa mjeuri kweli angenyamaza, angejinyamazia zake tu kimya, aendelee na maisha zake. Lakini yeye kuto kuandika maparagrafu kila akitajwa kidogo tu, mbona mastaa wengine wanatajwa na wala hawababaiki? Mbona yeye ndio akereke kila anapotajwa? Kwani yeye ni nani? Kama wewe ni shabiki yake kweli, basi mwambie ukweli, aache kujitutumua na kujichetua sana, na kusemwa ni kitu cha kawaida sana, sio lazima kila mtu kitu ajibu. Anasema vingine aviache vipite, na kama hataki kuongelewa atafute dunia yake mwenyewe, maana yeye tu kwamba maana hii yenye watu. Anasema kwamba wanasemana sana na maisha bado yanaendelea.